Na hiki jamani, kitakuwa ndo kikao chetu cha mwisho. Hatutafanya tena kikao kwa sababu pia tumeambiwa mikusanyiko ambayo haina ulazima basi tusiifanye. Tutatengeneza group kwenye simu na mambo yetu yote tutayazungumza, tutayamaliza kwenye simu.
Kumbe kulikuwa kuna mambo ya maakuli ya ubwabwa. Hata tuambiane nikae jamani, kwanza nisameheni nimechelewa hivi. Nilikuwa na majanga mwenyekiti Machausi.
Tafadhali.
Jamani, au kwa sababu ndo nimechelewa. Mambo gani tunafanyiana?
Unaishi dunia gani wakati dunia nzima inahangaika na hili janga la corona? Kila siku tunaelekezwa tusisalimiane kwa kushikana mikono. We tena unakuja unataka kushika wenzio mikono.
Hiyo corona kwa ukubwa gani jamani mpaka tuishi kwa masharti hivyo?
Unasema kwa ukubwa gani wakati ndugu zetu wanakufa? Kwanza nenda kanawe pale mikono yako na sabuni. Maana wewe ukiona watu wananawa unawaza kula ubwabwa. Sasa hivi tunanawa bila kula. Nenda kanawe pale mikono yako na sabuni. Basi kama unaona uvivu we, shika hii sanitizer upake. Weka mkono wako pake sanitizer. Jamani, mimi sijawahi kuona mtu mgumu kama huyo.
Una unielezee maana hii mambo, maana usije kaa tu unanipakisha kati hata sijui inasaidia nini.
Ndugu yangu, uko wapi wewe?
Aha.
Unaambiwa unawe mikono yako na sabuni ama kutumia sanitizer. Kwa sababu kama utakuwa na virusi kwenye mikono yako, unaondoa. Na nyumbani kwako unapokwenda, uhakikishe watoto wako na wewe mwenyewe na familia yako mnanawa mikono na sabuni, na sio uchukue beseni ulijaze maji, wote mnanawa umo umo. Hapo unakuwa haujafanya kitu ndugu yangu, umetwanga maji kwenye kinu. Mnawe kwenye maji yanayotiririka.
Lakini kuna jambo mimi nataka tulijadili hapa kiukweli jamani. Mnajua kabisa wazi vikoba vyetu ni siri, maana hapa tunakusanya hela. Sasa hili swala la kukaa mbalimbali hivi sio vizuri jamani, siri zinatoka. Hapa cha muhimu ngoja.
Kaa mbali zaidi ya mita 1 na mimi.
Tunaishi kwa vipimo tena.
Korona inaambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kukohoa ama kupiga chafya. Sasa unapokaa karibu na mtu, hujui saa ngapi anakohoa, hujui saa ngapi anapiga chafya, vile vimajimaji vikikurukia, tayari unakuwa umepata maambukizi ya korona.
Mmenisaidia, ngoja niamishe tena hili begi langu sasa linaletwa virusi kwa dada. Jamani, ngoja niwahi familia yangu nikaiweze kuielimisha kuhusu ugonjwa wa corona kwa elimu. Maana hakuna maji wala sanitizer.
Wewe, sikia sasa nikwambie.
Nini?
Hiki kikao leo cha mwisho hatufanyi tena kikao.
Utanilipa ujumbe ndugu yangu.
Umenielewa? Tutakutana kwenye simu. Ni jamani. Hivi kweli ina maana Mama Shumbi alikuwa haelewi kabisa?
Yaani mimi ninachoshangaa ina maana hana redio, TV pia hana. Haya, magazeti nayo jamani pia.
Tatizo watu wanadharau, wanaona ni kitu kidogo, kumbe ni janga kubwa.
Yaani ni bora ulivyompa hiyo elimu, itaenda kumsaidia yeye na familia yake huko nyumbani.
Sina hamu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Chama cha Wanawake wa Tasnia ya Filamu Tanzania.